Mashabiki wa klabu ya Chapecoense ya Brazil wamekusanyika kuomboleza vifo vya wachezaji wengi waliouawa katika ajali ya ndege iliyotokea usiku wa Jumatatu. Watu 71 wameuawa huku 6 pekee wakinusurika, wakiwemo wachezaji wawili wa klabu hiyo. Wacuba wanaendelea na maombolezo ya kiongozi wa zamani wa nchi hiyo Fidel Castro aliyefariki dunia Ijumaa iliyopita akiwa na miaka 90. Viongozi mbalimbali wametoa salamu za rambirambi akiwemo Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma. Vyama vya upinzani nchini Korea Kusini vinajadiliana lini vitamshtaki rais wa nchi hiyo Park Geun-hye, na bunge la nchi hiyo pia linatarajiwa kupiga kura ya kumshtaki Rais Park kufuatia kashfa za rushwa. Rais Park mwenyewe amesema yuko tayari kujiuzulu ingawa ombi hilo limekataliwa. Tetemeko la ardhi limelikumba eneo la magharibi mwa Poland ambapo wachimbaji wawili wameuawa baada ya shimo la mgodi kuanguka. Wengine zaidi ya 20 wamenusurika huku wanne bado wakiwa hawajapatikana. Mke wa rais wa Marekani Michelle Obama ameonyesha mapambo ya Christmas katika ikulu ya White House. Ikiwa ni Krismasi ya mwisho akiwa ikulu, Michelle amewaalika wageni kujionea mapambo 70,000 yaliyotumika kuelezea mchango wake kama mke wa rais wa Marekani katika nyanja za kijeshi, elimu na afya.